So sijui kama umesikia hii story ya KRA wanataka kurebrand, wanataka kuanza kujiita KRS. Alafu of course mi ni raya napenda rap, so the only KRS tuna recognize ni one.
Mm.
Kuna hata best yangu fulani anajitanga Supreme Grim
Mm.
Mm.
kwa Twitter alisema hivyo, the only KRS tuna recognize ni one. But now wacha tubonge juu story ya KRA to KRS.
Mm.
Shida ni hii rebranding inaenda kucost 2.7 billion shillings. 2.7 billion shillings. 'Cause wanasema ati tukisema Kenya Revenue Authority ati ni intimidating, but tukisema Kenya Revenue Service si intimidating.
Mm.
So what na try kujiuliza, we every time ukisikia jina authority, yeah?
Mm.
Kwani tunatry ku have sex na taxes zetu? Mi sijali ikuwe authority, ikuwe service, ikikuwe Kenya Revenue, hainjalishi.
Mm. Mm. Mm.
I still hate paying taxes. Hakuna msee mkaga chini anasema, hey, hii siku hizi, hey, hiyo jina ni tamu, wacha nilipe ushuru.
Mm.
Unajua
Mm.
ni ujinga ingine jo. So you get 2.7 billion.
2.7 billion kwanza hiyo do wanafaa wanini wasame uitumie kaa wave ya zile raya zi usahau tax returns.
Yeah.
Mm.
Yeah.
Ma penalties.
Hiyo ni do hizo ni do wanaweza nini, wanaweza lipia hizo raya 2.7 billion.
Yeah.
Yeah. Like unajua kuna raya hata zijuangi like hawana that business background ya sijui kufile nini, anaishi tu kimungumungu kaa mimi.
Yeah.
Yeah.
No, yeah. Unatikiula so confess haja file returns jo.
Mm.
Yeah.
Kufile unajua hata tumejua tu juzi.
Unajua tu juzi.
Mm.
Yeah, you guy usha file za hii mwaka?
Za hii mwaka bado, but nafaa kuchangamkia kabla hiyo June sasa.
Yeah.
Mm.
But si at least we juu ka 9 to 5 kako si kuna ile design, yani at least kuna vitu zishafailiwa. Ama waga lazima bado lazima ufile mwenyewe bado?
I think so. Ah, lazima ufile bado.
Yeah.
Yeah. So, mu file, mu file.
Oh, okay.
Mu file.
Oh.
Mm.
'Cause mi kitu inafikiria ni rahisi sana.
Mm.
KRA tuna rebrand to KRS, sindio?
Mm.
Mm.
Hii ndio time unatumanga zile raya on ground zianze kutafuta ma graphic designer wanatengeneza domob na walipi ushuru. So naambua either ulipe ushuru
Mm, mm.
Mm.
ama tu write off ushuru yako utupatie logo.
Mm.
Raya inatengeneza logo.
Mm.
Kwa raya inatetemeka, itatengeneza logo kali sana, unajua?
Nafanyia free service.
Yeah. The next time natafuta raya taglines.
Mm.
Uh-huh.
Ile jago ikilipa ina come up with another tagline.
Mm.
Mm.
Alafu hii story ina, lakini kutumia 2.7 billion and then kutuambia you're not collecting enough money.
Wana, uh-huh.
Which money? So that you can waste it.
Yeah.
Yeah,
Unaniambia umesema 2.7 billion ni ulikuwa unasema ni paperwork.
yeah, mostly paperwork. To kuchange logo, kuchange website, as in kuandika www.kra na www.krs ati ina change.
Yeah. You guys waniite pale nini? Niende River Road.
Yeah.
Na nini zimeandikwa KRS. Ulikuwa unataka kuchange. Si ndizo hizi.
Ni kitu
You guys just want that 0.7.
simple sana jo.
Yeah.
Yeah, alafu nini, ni ushuru kupatia attention wazi ushuru.
Gani hiyo? Hiyo ni dunga. Hiyo ni dunga cause you know I'm going to be rich very soon. So yeah.
Yeah, so
Hizo raya zikaanza if they want to make your life hard they can.
yeah, I know. They can't.
Unajua kuwa broke hata hananga shughuli na yeye.
Yeah,
Mm.
Yeah.
wanaga.
Hata ukienda pale Times Tower nje.
Hananga. Yeah.
Useme sijawahi lipa ushuru na umesota. Hautashikwa.
Yeah. Nasema haidhuru.
Niko kamilionea.
Jagwa na kodhe hawezi toa hizo.
Yeah.
Hey, Jago nakodhewa hezi you guy.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Sahii wako rada akina Obinna na Eric Omondi.
Yeah, okay.
Yeah.
Hey, you guy wacha hata Obinna na Eric Omondi jo, you guy.
Mm.
You guy the only Kibe suffering in this world ni raha tuko nayo hapa jo.
Mm.
You guy umesikia raha ingine jo imetokea inasema inataka kupatia ati ukikama up na ngoma yake inakupatia 100K.
Mm.
Yeah.
Yeah, ukikama up na Andrew Kibe.
Yeah.
So ilishaitoaga ile yake ingine. Nongo ile yake ingine.
Yeah.
Iwaga ni wasee fulani unaimba Andrew Kibe, Andrew
Mm.
Sijui.
Kibe.
Oh. Juu kuna ingine.
Yeah, so anataka ngoma ingine by Friday.
Mm. So hii ukiimba.
Oh, ingine anakuanga amesample.
Mm.
Yuko on daily something.
Ya hiyo waga hiyo alichotaka kamse.
Eh.
But sasa ashaboeka na hiyo anataka mwingine.
Hey, okay.
So wacha tu niambie raya mapema jo, iko nini hatutaboeka. Hata tuanze kutengeneza mita tutaboeka. Tutacheza tu ile tu.
Eh.
Wengine wetu tuko na mafamilia na tuna take care of our families. Unajua ile raya husemaga live, yeye anaga shughuli na watu wake.
Mm.
Yeah.
Mi hakuna 100K inatoa je na niko na mjunior.
Anaga shughuli na watoi.
Ile raya husemaga live tu anaga shughuli na watu
Ah, zi. Eh, eh.
Oh.
wake jo.
Wako chuo ya Keraya mbaya. Yeah.
Yeah.
Oh.
Yeah, so ile raya inaingiza pesa mzuri jo. Yeah, ile raya
Watu hiyo wako Kenya ama wako hizo area zake?
yuko watu wako hapa jo.
Ah.
You guy inachoma kuchoma.
Wako hapo.
Huh?
Wako in the land of KRS.
Oh.
Yeah, jo.
Kwa hivyo ni kaerada wasiseme ni watu wangu. Unajua jina zetu zinafanana. Anaweza anza hapana, huyu ndio baba, hey wewe. Baba yenu wako Amerika.
The Kibes, eh?
Unajua jina, the Kibes you guy.
Yeah.
Yeah.
So hiyo raya inapatiana so kukama up na ngoma jo.
Mm.
Kitu haijui ni karibu sisi kaa iko nini tukama up na ngoma yake.
Mm.
Tuko Andrew Kibe. Podcast mzuri kushinda iko nini? Tuna advertise iko nini kwa chorus you guys. Oh, the weekend update Monday na Tuesday, Andrew Kibe.
Lakini najua hiyo ni kukosana na raya. Hiyo ni kukosana na raya. Because niko sure kuna raya ya ghetto itaandika and then aboeke na hiyo song.
Kwa nini? Yeah.
Unajua vile kuandika song inakuwaga ngumu. So hiyo raya unajua itakuwa enemy.
Ala,
Ile aliandikia ngoma, alikuwa amesema ngine, so ndio hii ngoma yake.
Azizi kile amesema hivi, anaenda kuzicollect ngoma tatu top 3, then on Friday wasi watachagua gani wanapenda.
Mm. Mm.
Oh.
Najua. Yeah. But iko na 100K anapatiana juu. Saa sisi tunataka kusema hivi, kama we ni fan wa iko nini uko na 100K tupatie sisi wenyewe.
Mm.
Wacha mafan wajipange, kama kuna wasanii wacha wajipange kivyao,
Mm.
Eh.
si ndio?
Mm.
So hii raya, hiyo 100K sijui itarusha ka tax hapo.
Mm.
But that's a good cause still. Unajua hata kama tuna joke juu yake, that's something good.
Mm. Yeah.
Unajua making sure that artists get paid, that's good.
Mm. Mm.
Because we try kuimagine hizi ma channels bigi bigi zime exist Kenya for over 20 years.
Mm.
Au jaisikia yote wanasema ati wasanii toeni kangoma tuweke.
Yeah.
So it's good kuona msee mmoja akidu hivyo, si ndio?
Mm.
Yeah.
Kama hata raya ya M-Pesa jo ilikanyangiwa chini ya maji.
But sasa
Mm.
yeah.
Hizo raya should be heroes bana.
Mm.
Hii story ya M-Pesa you guy waga tunadanganywa.
Mm.
Unafikiri gini yetu?
Mm.
Si yetu.
Zi ilikuwa walami fulani.
Mm.
Yeah.
Ilikuwa tu mlami. Hii story sijui tulikuwa wase sijui ya KU.
Mm.
Mm.
JKUAT ni story you guy.
Mm.
Raya gani ya Kenya ili? Si uchoma jo.
Mm.
Hizi mayuni zetu. Ai, saizi ndio wase wameanza kuchanuka.
Mm.
Vile internet imekaa watu wameanza kunotice what intellectual property is. But hii ingine ilikuwa tu mlami fulani.
Mm.
Inakuwa kati ni hazi na wife
Mm.
Mm.
walikame up nayo. Kuzi concept unajua the fact Kenya tumeiembrace, mnafikiri kila pahali imekuwa embraced. Unajua hivyo?
Mm.
Yeah.
Like ese wanaga shughuli. Ese waliambiwa sijui mfu wetu wena.
Mm.
Mm.
Put your money in the phone. Wako, no, no.
Mm.
Mm.
No, no.
Mm.
My money?
Mm.
Alisema zi.
Oh, chase do zako ama trucks.
Yeah.
Eh?
Yeah, and they like wana trust
Mm.
Hard cash.
cash. Cash, cash money.
Cash money.
Cash money. Ah.
Yeah, hataki story za M-Pesa. So M-Pesa haikuhit huko.
Mm.
Okay.
So the fact ili hit Kenya kila mtu ana assume, but Kenya sasa after hit ndio. Alafu sasa nini China wame take to the next level.
Mm.
But sasa back to ushuru. Apart from ushuru jo, sijui kama mmekuwa mkicheki jo, kuna hii raya moja, cause hii raya ni mdosi, hakuna mtu amekataa Murkomen, si ndio?
Okay. Yeah.
But after kuwa CS ndiye alichukulia hii watch yake.
Mm-hmm.
Hii kuna watch moja alichukulia jo, you get.
Mm. Mm.
Ni ya over 2 million shillings, eh?
Okay.
Na hiyo si unajua inachukuliwa na watu wamesota. So apart from yeye, I think kuna CS mwingine pia majuzi pia amechukulia kiwatch.
Ah.
Sijui kwa nini sikutake hiyo screenshot.
Mm.
But kuna ka CS pia amechukulia watch. Ilikuwa inasemekana ni ya $75,000. Alafu najua sasa inafanya jo nafikiria jo, tuko serious jo. Hii ni nchi raha zinalala njaa. Unafaa kwa jua unavaa watch hata kama unaweza afford na ni pesa yako, but you are a public servant.
Mm.
Unaweza vaa watch ya $75,000. You get
We.
$75,000, that's how much?
Na kitu inafanya tu ni kutell time.
Mm.
Yeah.
Sazi. Mm-mm.
Kwa saizi ni ornament tu.
Ni ornament. Kitambo ilikuwa everything.
Yeah.
'Cause ungepoteza rada. So just get a good phone yenye iko na that gear.
Yeah.
Yeah. 'Cause hata sijui siku hizi the in thing ni ma smartwatch.
Yeah, hiyo na smartwatch, yeah.
Yeah.
Hata irahisi wa kawaida imevaa smartwatch hapa juu you get.
Mm. Mm. Guy ni smartwatch.
You get,
Mimi nafaa
Mm.
unaona jo.
nicheki. Yeah.
Yeah. So je,
But
Mm.
hii yako ina detecting insecurity.
Zii.
Yeah.
Nini ya kera?
Yeah, uko sure afikagi pahali nakwambia.
mimi yake hata sijai, ushai notice hajai angalia at any time.
Yeah.
Zikimuuliza ni saa ngapi anaangalianga phone.
Yeah.
Eh.
Inakuwaga iko off.
Eh?
You get iko off.
Ah, you guy, acha tuendelee na show.
Tutulie tu.
Acha tutulie you guy. Unajua naona mnabonga story za watch, so mimi nimenyamaza tu na nasikiza tu story.
Yeah.
Eh.
So story ya CS ama CS akina Murkomen kuwa na hizo watch expe, unaonaje? Raya zinafaa kukasirika ama tuelewe?
Hiyo lazima tuelewe. Unajua Murkomen, kitu moja tunasahau ni ati watu walimchagua si sisi.
Yeah. Yeah.
Unajua saa ingine si waga tunajaji hizi raia ni kasi ndo tuliwachagua. Si tulichagua tu president.
Yeah. Yeah.
Ule mtu tunafaa kujaji tu ni Gachagua na Ruto. Juu hao ndio unaweza mchagua ukiwa anywhere.
Yeah.
Raia ikitoka tu huko Shakahola ilichaguliwa na raia za huko hivyo. Hata ukijam nayo aje itasema tu wewe ndio ulinichagua.
Yeah.
Unafikiri unaweza nitoa bunge? Unajua wanaongea tu kiraya.
Yeah.
Eh, eh.
So raia za Murkomen zimefurahi because ni raia za Marakwet.
Yeah.
Unajua hizo ni raia zangu nazielewa.
Elgeyo Marakwet.
Elgeyo you guy.
Yeah.
Hizi ni raia zenye anything umedunga iko na do expect. Especially tule tu rapa tuna come up. Si unajua tu rapa tumkale, tule tudogo, tule tumeweka mavitu kwa meno, kama silver hivi.
Yeah.
I want to be like 50, I want to be, you know, unajua kiraya. Kamesag.
Eh.
Unajua mkale akisag trouser inaga tu chini because hana weight.
Nonsense.
Unajua kusag lazima ukuwe mnono kidogo. Ya haga ishikilie. So wote wako kwa street wanataka kuwa kama hii raia.
Yeah.
Uto turapa tu wote.
Yeah.
Wanataka kuwa kama Murkomen, tukuwa na hiyo watch.
Bling bling.
Bling bling tuende tukirap hapo Elgeyo Marakwet Shopping Center. Yeah, my watch like Murkomen. Is this we are called watchmen. Unajua vitu kama hizo. Kiraya.
Yeah.
Tuko masaa kama Murkomen.
Tuochi.
Yaani hizo ndio mistari.
Mm.
Yeah.
Alafu tu dem mtu wa Marakwet tukisikia tuko aja Mungu tuko masaa kama Murkomen, tunakaa unajua.
Kutwak.
Tunakuja tunatwa kiraya.
Eh.
So unless tusikie raya ya Elgeyo imezusha, kila kitu iko tu sawa.
Yeah. Yenyewe jo. Ni kitu moja sijaiangalia. Tunajajigi ma CS na hata ile time alikuwa na run kwa ma CS ni mapolitician.
Mm. Yeah.
Yeah, kwa sababu mkumbuka nani? Moses Kuria. Kumbuka ile time try kuwa governor, akina Ian zishamtolea za ovyo. Aliziwekeaga tu hivi ja.
Mm.
Yeah, jo, nakumbuka.
Alitoa za ovyo?
Yeah.
Yeah, kwanza Ian alikuwa hapo mbele kwa lori akafanyiwa iko nene.
Aliambia raia hivyo.
Yeah.
Hayo ni raya si ya kawaida eh.
Oh, hiyo time ya Kiambu governor.
Mm.
Yeah, time ya Kiambu governor. Yeah, haku nini.
Lakini najua raia pia huanga inachomanga.
Yeah.
Mm.
So yeah, but mimi I still feel funny.
Mm.
Sijai understand kwa nini like African politicians want to look rich. Like if you represent such a poor population, mu feel ni kama kuna a certain level of responsibility ya kuwa humble.
Mm. Mm-hmm.
Najua like na represent nyinyi, unaishi kwa nguvu za macho.
Yeah. Mm.
Najua. Alafu pia always try to look at who you are trying to impress. Wase wote hizi raya ziko Elgeyo Marakwet, by accident zikipata hii watch, the most wataikinda ni 5000 shillings. Because I understand watch inafaa kuwa domob.
Mm. Mm.
Zile raya zina understand hiyo watch ni expensive. Ile time umeenda kwa meeting na wase wa EU, wase wa what, nani wase wanakuangalia na shindo na hiyo msee, kaa sisi hatuvai hizi na country zetu tunafaa kuvaa hii.
Mm. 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 Na vile nchi imetupa idhaa.
Kwa nini unavaa? Yeah, jo.
Yeah.
Yeah.
Alafu isikue ati mmeenda tena kuchukua deni.
Yeah.
Yeah.
Unajua Murkomen anakaa mtu anaweza kuchukua deni na hiyo watch.
Yeah.
So unaangalia ile watch umevaa na ile deni mnadai.
My people are suffering.
Ukianza, hey, you have not been to Elgeyo Marakwet. I'm telling you Chinese man, we need this loan. So unajua wakiangalia hiyo watch na wanakuangalia, wanatudharau, wanaona ni kama hiyo do inaenda kukusaidia.
Yeah. Yeah, no. Yeah. Yeah.
They'll be watching out for you.
Yeah.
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 And watching out for the loan they are
Yeah.
Yeah.
giving you. So but it's the African way. Si tunakuwaga raya za kawaida design.
Mm.
Sisi unajua ushai notice vile mkiwa watoi, mlishaichezaga hii game mkiwa watoi, ile mkono na gari inapita ukasema hiyo ni yangu, hiyo ni yangu.
Yeah. Nilikuwa nacheza na number plate.
Yes.
Nasema guess hii number inakam ni gani, ama driver ni dem ama chali.
Yeah.
Yeah.
Shida ni adult saizi. Pataga ma adults zimebambika.
Mm.
Unapata hata kuna raya saizi na tuwatch imekatika mbaya. Kuna kamkale fulani amekaa chini juu anashinda mna criticize aje Murkomen aje. Hiyo pesa ni kama ni yetu. Unajuaga hiyo?
Mm.
So ati mimi nafaa kuwa nimekaa pahali nimesikia Kidero. Kidero amesafisha na nini Nairobi County, alafu niko like hivi Kidero ni moja wetu.
Yeah.
Kwenda huko. Hii raya haijali mimi ni mjaka.
Si wenu. Yeah.
Unajua hivyo?
Yeah.
Kidero haijali mimi ni mjaka.
Mm.
Nikienda pale inaweza niseti kibare worse than niko Kidero, you've slapped me.
You slapped me again.
You've slapped me, Kidero. You've slapped me. Hayo kwanza unajua mimi si you've slapped me.
Eh.
Yani za ni punch. Uko Kidero.
Eh.
Baba unajua shida ya punch ni hauwezi hata teta. Unajua ukipanchiwa
Eh.
Eh.
inabidi you move back because another one can come.
Eh.
Ama a kick in the nuts.
Eh.
But wase wako attached to their tribe so much that wase watatetea.
Mm.
Utapata kuna kamjaka uteteaga Kidero akaonagi ile damage mseka huyo, like hiyo corruption uleta.
Hmm. Yeah.
Kabla nilikwambia wajaka wa Homa Bay, hizi rayati zilikunywa chai ya 280 million.
Mm.
Hiyo kitu waga inaniuma mpaka leo. Na mi sija Homa Bay,
Mm.
Mm.
mi kika mtu ja mi ni ja Kisumu, kwa Kisumu County, si ndio?
Mm.
Uh-huh.
Lakini hiyo kitu waga inani hurt. Niko like, utakunywaje chai ya 280?
Walikunywa siku moja ama?
Like in as a span of 5 years walikunywa chai ya 280 million.
Oh, eh. Kwani walikuwa wanakunywa nini?
Sino nashindwa hiyo ni 42 million per year
Mm? Paia.
Mm.
Ah.
chai ile inakunywa kwa ofisi za gava.
Mm. Mm.
You are serving the people.
Mm.
This is not your money, this is public money. Kusmusemaga the first thing inafaa ku happen kwa hizi public offices ni chai. Kuja na chai yako, kuja na thermos yako jo, kwenda huko natumiaje pesa ya gava? Si unalipwa salo?
Yeah.
Mm.
Yeah, jo.
Mm.
So kuna hizo ujinga jo, but